Habari ya saizi kaka zangu, so leo nitakwenda kuwafundisha dawa ambayo sasa inaenda kuongezea nguvu za kiume, lakini pia inaenda kutatua changamoto zifuatazo: kukosa hamu ya tendo la ndoa, kuchelewa kurudia tendo la ndoa. So hii ni dawa ambayo inakwenda kukusaidia kuongeza nguvu za kiume na kutatua changamoto hizo hapo za kuchelewa kufika kileleni. Za changamoto ya kwanza ambayo inaenda kutatua ni kuchelewa kurudia tendo la ndoa, kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia uwezo wa kurudia tendo la ndoa kwa haraka sana. Sasa vitu ambavyo vinatakiwa uvifanye ni vitu vitatu, vitu vinne vya muhimu ambavyo vinatakiwa. So kabla sijavitaja, ningekuomba kwamba kwenye hii channel yangu gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video yangu kila inapokuwa inatoka. Ukigusa subscribe utagusa alama ya kengele. So ukishagusa alama ya kengele itakuwa ni vizuri zaidi. So kwa majina naitwa Ditram William. So mimi ni daktari lakini pia ni mtatuzi wa changamoto za upungufu wa nguvu za kiume, lakini natatua kutumia matunda pamoja na mazoezi. Sasa leo nitakwenda kuonyesha dawa ambayo inaenda kutibu sasa changamoto ya kulegea kwa misuli ya uume, lakini pia changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini kingine changamoto ya kushindwa kurudia bao, lakini kingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa basi katika vitu hivi nitakuwa nitakavyokutajia, basi inabidi uvikusanye kwa haraka na uweze kuvitumia, alafu baada ya kuvitumia utanipa mrejesho, kwa sababu kuna siku nitakupigia simu. So kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukitafute, inatakiwa utafute asali. Asali mbichi. Nazungumzia ni asali mbichi. Asali mbichi ni ile asali inakuwa nzito lakini pia haijapikwa. Asali ambayo imepikwa inakuwa nyepesi sana na inakuwa laini kama maji. Lakini hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukitafute, so inatakiwa utafute tangawizi. So unatakiwa utafute tangawizi moja kubwa sana. Hiyo tangawizi ni kitu cha pili, lakini kitu kingine unatakiwa ukitafute, unatakiwa utafute kitunguu maji. So kitunguu maji ni cha muhimu sana. So unatakiwa upate vitunguu maji vitatu. Kwa kitunguu saumu kimoja, kitunguu maji vitatu, lakini tangawizi moja kubwa na uwe na asali. Lakini kitu kingine ni kitunguu maji. Hicho ni kitu cha nne nadhani. Nimetaja tangawizi, asali, kitunguu maji, lakini na kitunguu swaumu. Sasa kile kitunguu swaumu utachukua kizima, utakimenya, utatoa yale maganda yake. Na baada ya kutoa yale maganda yake utabaki na tu punje tule tupe tupe tupe. So kile kitunguu swaumu utakiponda ponda tu kidogo. Baada ya kukiponda ponda kidogo, utakichukua kile kitunguu swaumu, so utakiweka kwenye chombo. Alafu kitu kingine utachukua kunio la nyanya. Nikisema kunio kuna vitu viwili. Kuna blender, kama una uwezo wa kuwa na blender, tumia blender. Kama una blender utatumia kunio la nyanya. So utakuna hicho kitunguu maji, utakuna hivyo vitunguu maji vitatu kwa sababu tutatoa ile gamba ya juu. Utakuna kitunguu maji cha kwanza, utakuna cha pili, cha tatu, vitakuwa vimeisha. Baada ya kumaliza hivyo utachukua tangawizi ile kubwa, utamenya tutoa yale maganda yake ya juu. So utakikuna na chenyewe kile kitu nani tangawizi utaikuna yote. So ukishamaliza kuikuna, kwa hiyo utakuwa una mchanganyiko wa kitunguu maji na tangawizi. Kwa hiyo utachukua na ile kitunguu saumu iliyoponda ponda unachanganya humo. Kwa hiyo utakuwa umepata mchanganyiko wa vitu vitatu. Sasa baada ya kupata hivyo mchanganyiko wa vitu vitatu, so utachukua asali, utachukua vijiko viwili. Utachukua kijiko cha kwanza utamimina, unaweka kwenye huo mchanganyiko. Unachukua kijiko kingine unamimina, unaweka kwenye huo mchanganyiko, then unaanza kuchanganya. So utachanganya, utachanganya, utachanganya mpaka vichanganyikane. Na vikishachanganyikana hapo ndo kumemaliza kutengeneza dawa. So muda huo huo unaweza ukaanza kuitumia ile dawa. Au kama utaona vipi, kama baada ya dakika 10, so uanze kutumia ile dawa. Kwa kwenye kutumia dawa utakuwa unachukua kijiko kimoja unakunywa, kijiko cha pili unakunywa. So utatumia dawa asubuhi, mchana na jioni. Sijui umenielewa mpaka hapo. Lakini soon nitakuonyesha mchanganyiko unavyokuwa kwa sababu nimeshautengeneza. We fuatilia hii video mwanzo mpaka mwisho, so utajifunza vizuri jinsi ya kutengeneza huo mchanganyiko Na ukishatengeneza huo mchanganyiko utakuwa unatumia asubuhi, mchana na jioni. Lakini sasa kama unataka kutengeneza nyingi, basi utachukua hivyo vitu nilivyokuambia, utazidisha mara mbili au mara tatu. Kwa mfano, nimesema mchanganyiko ni tangawizi moja, vitunguu swaumu kimoja, vitunguu maji vitatu na asali vijiko viwili. So ukitaka utengeneze nyingi, kwa utachukua tangawizi tatu, utachukua vitunguu swaumu vitatu, utachukua vitunguu maji 9 mpaka 10. Lakini pia kwenye asali utachukua vijiko 6 ndio utachanganya mle, kwa utatumia. Sasa ukija ukitengeneza nyingi zaidi ukazidisha huo mchanganyiko, ni kwamba utakapokuwa unaitumia kuna muda itafikia hatua itachacha. So ndio maana kushauri utumie angalau uzidishe huo mchanganyiko mara tatu, ili unatumia asubuhi, mchana na jioni. So ukizidisha sana itakuletea shida, kwa sababu ule mchanganyiko utachacha na mwisho wa siku utashindwa kuweza kuutumia. Sasa basi, ili uweze kupata asali, asali yenyewe si lazima ununue lita, nusu lita, nunua tu hata asali ya shilingi 2000 ambayo ni robo lita au 2500 au hata asali ya 1000. Pambanisha upate hiyo asali katika mazingira ambayo wewe unapatikana, katika hayo mazingira yako, tafuta hiyo asali. Na kitu cha mwisho, usisahau kusubscribe, kushare hii video ili na wengine wazidi kufanikiwa zaidi. Lengo langu mimi ni kuweza kukusaidia wewe kujitibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume hapo hapo ulipo bila kutumia gharama yoyote ile. Lakini vitu ambavyo nimekuambia vifanyie kazi, na soon malize hii video mpaka mwisho, utaona namna mchanganyiko unavyokuwa na nimevyovichanganya na nakuonyesha hivi punde sasa hivi na kuonyesha katika hii video. So nikutakie ufuatiliaji mema, lakini kingine nachokuomba, chukua hatua haraka sana kuweza kutengeneza mchanganyiko na kutumia ili uweze kutatua changamoto yako, ili uepukane na hiyo kadhia ya kudhalilika na kushindwa kuhimili tendo la ndoa. So inakuwa ipendezi sana, na ukiendelea kuzubana hilo tatizo lako ni kwamba utajikuta huyo binti, huyo mwanamke ulionaye kwenye mahusiano yako atakuacha na ataamua kuenda kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. So kama unavyofahamu, kitendo kama hisia waga ni kitu ambacho hakizuiliki kabisa. So inachukuliwa kwa mfano kama ungekuwa ni wewe, so unaingia na mwanamke, unakuwa na mahusiano naye, so unapoingia kwenye kile kitendo unaendaenda, inafikia hatua kabla hujamwaga mwanamke anachomoa na kuambia bana, tayari mimi nishakuwa tayari. Unafikiri utajisikiaje? So na hiyo hali ndio inawakuta na wanawake pia, ndio maana wanashindwa kuvumilia, wanakuwa wako tayari kuamua kukuchiti na pia kutafuta wanaume wengine ambao wanaweza kukuridhisha. So kama utashindwa kutatua leo tatizo lako, ni kwamba jiandae kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye ataweza kukusaidia hiyo kazi. So nikutakie ufuatiliaji mwema, lakini pia nikuombe pia uchukue hatua, na hii video usisahau kushare na kulike, lakini pia wapatie hata warushie hata ndugu zako na marafiki zako na watu wengine wa changamoto kama hizi, ili tuweze kusaidia vizazi vyetu, ili tuweze kuokoa ndoa nyingi, lakini pia tuweze kusaidia vijana ambao hawajaoa ili waanze kuoa, walioathirika wote na masturbation, au wamepata changamoto za kisukari, au wamepata changamoto za bawasiri, madonda ya tumbo. So changamoto zote zile au mshipa wa ngiri, zote ambazo zinasababisha mtu ashindwe kuhimili tendo la ndoa, basi mpatie video atumie hizo dawa ili aweze kuwa vizuri zaidi.
Yes, karibu. Kwa majina naitwa Ditram. Mimi ninajali afya yako na nimekuahidi kwamba utaweza kujitibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume hapo hapo ulipo. Sasa leo nakuletea mchanganyiko huu hapa ambao utakusaidia. Mchanganyiko wenyewe ni huu hapa. Hii ni asali na hii ni asali, hiki ni kitunguu maji, hiki ni kitunguu saumu pamoja na hiki kinaitwa tangawizi. So utatumia vitu vyote hivi na utavichanganya kwa pamoja na vitakusaidia sana kutatua changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa unaweza ukatumia blender kukuna kitunguu saumu, kukuna kitunguu maji na kukuna tangawizi. Kitunguu saumu utakimenya kwa vipande vidogo, utavitonga twanga, baadaye utavichanganya pamoja na hivyo vitu. Na mimi nimetumia kunio ambalo ni hili hapa. Hili ndio kunio nimelitumia na mchanganyiko wenyewe umekuwa kama vile hivi. Na so unavyoona hapa mambo ndo kama hivyo yalivyo. Hii ni asali, hiki ni kitunguu maji na hii ni tangawizi. Lakini hutu tuope tuope unatuona hutu alama tuope tuope hutu ni kitunguu saumu. So baada ya hapo nitaweza kumix hivi. Kwa nitamix kwa pamoja, na baada ya kumix Kitakachofuata ni kwamba nitatumia huu mchanganyiko kuweza kuumeza, na huu mchanganyiko unatakiwa utumie siku 5. So unatengeneza leo na ikiishaisha unarudia tena kutengeneza kidogo kidogo, sababu kutengeneza nyingi itaweza kuoza. So huu ndio mchanganyiko, na baada ya kufanya hivyo utakuwa uko sawa kabisa. So kwa ni matumizi utakuwa unachota kijiko kama vile hiki kimoja, unameza, unakimeza kijiko cha kwanza, na utarudia tena kijiko cha pili utameza. So utakuwa unameza vijiko viwili asubuhi na vijiko viwili mchana na vijiko viwili jioni. So kama unahitaji kupiga show basi hii hapa. Kama una matatizo hayo, huu mchanganyiko utakusaidia sana.